Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema shukrani huvuta baraka na mafanikio. Shukrani huvuta baraka na mafanikio. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Shukrani huvuta baraka na mafanikio. Huu ni ukweli wa maisha. Moyo wa shukrani huvuta baraka. Anayethamini alichonacho hupewa zaidi. Kile kitabu cha Ufunuo 3:11 mpaka 12, Biblia inasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu. Unapomshukuru Mungu katika ulimwengu wa roho, huwa unashika ulicho nacho. Shukrani hubadilisha maisha kwa sababu hubadilisha mtazamo, namna unavyoona vitu, namna unavyotafsiri vitu. Kile kitendo cha kuthamini ulicho nacho, ule moyo wa shukrani unakubadilisha namna unavyoona, namna unavyotafsiri, na unaanza kutafsiri vizuri sawa sana Mungu anavyotaka. Utaanza kuona vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa huoni kwa sababu ya moyo wa shukrani. Mtu anayethamini kile alichonacho hujiandaa kupokea zaidi. Watu wengi wanafanya kosa hili, ufikiri mafanikio ya kweli, mafanikio yasiyokuwa na majuto huanza kwa kupata zaidi. Lakini ukweli ni kwamba huanza kwa kuthamini kile ambacho tayari unacho. Shukrani hubadilisha mtazamo wetu kutoka kwenye upungufu kwenda kwenye wingi. Unapojifunza kushukuru kwa uaminifu, unaanza kuona fursa ambazo hapo awali ulikuwa huzioni. Shukrani haimaanishi kwamba hautamani mambo makubwa au hauna mipango mikubwa. Hapana. Ina maana kwamba unathamini hatua uliofikia huku ukiendelea kusonga mbele. Mtu anayelalamika kila wakati huona kile ambacho hana, lakini mwenye shukrani huona thamani ya kile alichonacho na hivyo kuwa tayari kupokea zaidi. Wathesalonike wa kwanza 5:18, Biblia inasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Kwa hiyo kwa kadri unavyomshukuru Mungu kwa ulicho nacho, shukuru Mungu kwa afya uliopewa kwa moyo wako wote. Mshukuru Mungu kwa watoto waliokupa kwa moyo wako wote. Mshukuru Mungu kwa ubinti uliokuwa nao kwa moyo wako wote. Mshukuru kwa hali ulizokuwa nazo kwa moyo wako wote. Kwa kadri unavyomshukuru kwa uaminifu, macho yako yanaona mbali, masikio yako na uwezo wa kusikia na kutafsiri sawa sawa. Kwa hiyo inavuta baraka, inavuta fursa za mafanikio. Kwa lugha nyingine, ubaya utakaa mbali na wewe, kila ile itakaa mbali na wewe, kwa sababu baraka haichanganyiki na majuto. Kwa hiyo kuna siri kubwa katika kumshukuru Mungu, nayo huvuta baraka, huvuta mafanikio. Cha namna hii, usisubiri kupata zaidi ndio ushukuru. Mara nyingi uwezo wa kushukuru kwa kile ulicho nacho ndio unaofungua mlango mkubwa wa kupokea zaidi. Mungu akubariki sana na Mungu akupe ushindi. Amen.